Maombi yoyote ya kuchapisha au kurusha moja kwa moja ni lazima yaombwe na yasikilizwe na pande zote mbili na yatolewe maamuzi. Lakini katika committal proceedings hii Mahakama Kuu ilishakwisha toa maagizo ya kuto kurusha ili kuzuia kuto kurusha live, yani kucheza moja kwa moja au live streaming, ili kuzuia ueneaji wa taarifa unaoweza kuharibu ulinzi wa mashahidi. Sasa kwa sababu hizo hapo juu, mahakama inaamuru kama ifuatavyo. Moja, taratibu za kupeleka shauri hili Mahakama Kuu, yani this committal proceedings, zitaendelea au zitafanyika kwenye mahakama hii ya wazi kama ambavyo leo hii zinaendelea, na mshtakiwa atahudhuria na atasikia taarifa na ushahidi kama ilivyoelekeza sheria. Pili, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii. Kila mtu.